Siku moja baada ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kusema kuwa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio imekubaliana kuzungumzia swala kadhaa ama masuala kadhaa kando na swala la gharama ya juu ya maisha, vinara wa Azimio wamejitokeza na kupinga vikali ujumbe wa wana Kenya Kwanza. Wakizungumza kule Karen, kiongozi wa Azimio ama viongozi hao wamejitenga na ujumbe huo na kudai kuwa hamna walilobadili katika matakwa yao na kuwa la mno kwao ni kupunguza kwa gharama ya maisha. Mtazamaji, Sydney Chazima anatufungulia taarifa za NTV Weekend.
Yamkini msukumo na ghadhabu ya Wakenya kuhusu kukosekana kwa suala la gharama ya juu ya maisha kwenye ajenda ya mazungumzo mapya baina ya Kenya Kwanza na Azimio imepelekea mrengo wa Azimio kufafanua zaidi.
Our issues have not changed. Our priority for discussion is the escalating cost of living, which has only got worse.
Mirengo hii tayari inagongana kuhusu suala la sheria ya fedha ya mwaka 2023. Kwenye ujumbe wake hapo jana, Kimani Ichung'wah alisema kuwa suala hili liwachiwe mahakama. Nao Azimio sasa wanasema kuwa
Negotiations must therefore include the repeal of the oppressive, cruel, and insensitive Finance Act 2023.
ujumbe huu wa Azimio unakinzana vikali na ule wa Kenya Kwanza kabla hata ya mazungumzo rasmi kung'oa nanga, ishara kwamba tayari mirengo hii haizungumzi kwa lugha moja.
We disown the statement by Honorable Ichung'wah. Azimio had nothing to do with it. Its contents were those of Kenya Kwanza, their wish list.
Wanaazimio wameshikilia kuwa hawana imani na mazungumzo bila mpatanishi.
The problem is a trust deficit that has been shown by the Kenya Kwanza government, that when you discuss something, the next day the goalpost keeps moving. So you require a respected outsider.
Mambo yale mengine yote tunaweza kuzungumza, but we are not going to negotiate about the safety of Kenya.
Kenya does not have a crisis. We have a president duly elected, vindicated by the Supreme Court, and Kenya is peaceful.
Na wache mzee awache kusumbua marais wa nje. Ameenda kusumbua mama mzuri hapo anaitwa Suluhu Hassan. Huyu mama wa Tanzania, siku ingine nasikia anataka Ramaphosa. Sisi kama kutakuwa na mediator, sisi tunataka mzee Museveni.
Ambassador Olusegun Obasanjo ati ndiye atakaa chini katikati ya Raila na Ruto waongee. Nigeria kuna pigano na bunduki, waje sisi hapa tutapigana na mawe. Na Obasanjo hajasuluhisha hiyo. Sasa anakuja kusuluhisha yetu ya mawe. Akwenda huko. Akwenda huko kwao.
Malumbano haya yamesambaa kote nchini kwenye majukwaa ya kisiasa, huku viongozi wanaoegemea mirengo hii miwili wakivuta kila mmoja kwa upande wake.
Those solutions will be found when Raila Amolo Odinga and William Ruto are engaged in direct consultation. Ichung'wah, Atandi, who and who, you are not wanted at that level. Because the problem affecting Kenya cannot be solved by small people.
But what we are seeing is cosmetic. It is Raila-led ultimatum. We will never blink to such kind of ultimatums. Let the people speak genuinely.
Hata kabla ya mazungumzo ya uwiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio kuanza, mrengo wa Azimio tayari ushajitokeza na kukana matakwa yaliyoweka mbele na Kenya Kwanza. Je, mazungumzo haya yatafikia ufaafu wake? Sydney Chazima, NTV katika mtaa wa Karen, Nairobi.
Na mtazamaji, Rais William Ruto